Tunakusihi, tunasali sana. E Bwana, sikia sala zetu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, siku ya wagonjwa duniani ilianzishwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1992 na kuadhimishwa kwa mara ya kwanza kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Lourdes nchini Ufaransa kunako tarehe 11 Februari 1993. Hii ni siku maalumu ambayo Mama Kanisa anapenda kutoa kipaumbele cha pekee kwa wagonjwa bila kuwasahau wale wote wanaoteseka kutokana na sababu mbalimbali. Ni wakati wa kusali na kuwaombea wagonjwa na familia zao kwa kuwaenzi wahudumu katika sekta ya afya pamoja na watu wanaojitolea usiku na mchana kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa na wazee sehemu mbalimbali za dunia. Ni muda mwafaka wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa huduma ili kuweza kuwasindikiza wagonjwa na wanaoteseka katika shida na mahangaiko yao. Ni fursa kwa kanisa kupyaisha tena na tena huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ni siku ya sala, ibada ya misa takatifu pamoja na kutoa sakramenti ya mpako kwa wagonjwa na wazee. Mababa wa kanisa wanasema kwa mpako mtakatifu wa wagonjwa na sala za makuhani, Mama Kanisa huwakabidhi wagonjwa kwa Kristo Yesu aliyeteswa na kutukuzwa ili awainue na kuwaokoa. Mama Kanisa anawaalika wagonjwa na wazee kujiunga kwa hiari na mateso na kifo cha Kristo Yesu ili kutoa mchango wao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Mpako wa wagonjwa hutimiliza kufananishwa kwa waamini kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu kama sakramenti ya ubatizo inavyoanza. Siku ya wagonjwa duniani ni nafasi ya kutafakari kanuni, maadili na utu wema, sera na mikakati ya shughuli za kichungaji kwa ajili ya wagonjwa na wazee sehemu mbalimbali za dunia. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Fransisko katika maadhimisho ya siku ya 29 ya wagonjwa duniani inayoadhimishwa tarehe 11 Februari 2021, kumbukumbu ya Bikira Maria wa Lourdes, inaongozwa na kauli mbiu mwalimu wenu ni mmoja nanyi nyote ni ndugu, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 mstari wa 8. Mahusiano ya kuaminiana kama msingi wa mwongozo wa huduma kwa wagonjwa. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu anapenda kuwakumbuka na kuwaombea wale wote walioguswa na kutikiswa na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona uviko 19, hasa zaidi maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii waonje na kuguswa na uwepo wake wa karibu pamoja na upendo wa kanisa kwa wagonjwa wote. Baba Mtakatifu anasema kauli mbiu ya mwaka 2021 ni sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo kuhusu laana kwa Mafarisayo wanaoshindwa kunafsisha kile wanachohubiri. Imani ambayo waamini wanakiri na kuitangaza inapaswa kunafsishwa katika matendo adili, vinginevyo waamini wanaweza kutumbukia katika tabia ya kujiabudu wao wenyewe. Ndio maana Kristo Yesu anawakumbusha wafuasi wake kwa kusema, mwalimu wenu ni mmoja na nyinyi nyote ni ndugu. Kristo Yesu anakemea tabia ya unafiki inayowazuia watu kushindwa kustawi kama watoto wa baba mmoja wanaoitwa kuishi udugu wa kibinadamu kwa njia ya matendo, kinyume kabisa cha tabia ya unafiki. Huu ni mwaliko wa kusimama na kusikiliza, kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya kijamii kwa kuwaonea jirani huruma na mapendo, ili kutoa nafasi ya kuguswa na mahangaiko yao ili hatimaye kuwasaidia. Udhaifu wa kibinadamu na wasukuma kutambua kwamba kila mtu anahitaji msaada kutoka kwa jirani yake, na kama viumbe wote wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Katika hali na mazingira kama haya, binadamu anajiona kuwa hana nguvu kwa sababu afya yake haitegemei sana uwezo wake. Ugonjwa unaibua swali msingi la kiimani mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu maana ya maisha. Si rahisi sana kuweza kupata majibu mwafaka kwa swali hili. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maandiko matakatifu yanaweka mbele ya macho ya waamini picha ya majaribu na misiba iliyomkumba Ayubu, jinsi alivyoshutumiwa na mke pamoja na marafiki zake kiasi cha kutamani kutokuwapo duniani. Ayubu anapuuza unafiki na kujiaminisha na kuendelea kuwa mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu na jirani zake kiasi cha kupokea ahadi ya kufanywa upya kwa kuona na kutubu. Moyo wa Ayubu ulijeruhiwa sana, lakini pia uliponywa kiasi hata cha kukiri na kusema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ugonjwa una sura nyingi katika maisha ya mwanadamu. Ni sura ya wagonjwa wote, wale wanaohisi kupuuzwa, wanaotengwa pamoja na kuteseka kutokana na dhambi jamii zinazowakosesha haki zao msingi. Ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 umesababisha ukosefu wa usawa katika mfumo wa huduma ya afya pamoja na kuonesha udhaifu mkubwa kwa kushindwa kuwahudumia wagonjwa. Wazee na maskini hawana uwezo wa kupata tiba wala kuhudumiwa katika hali ya usawa. Haya ni matokeo ya maamuzi ya kisiasa, matumizi ya rasilimali fedha pamoja na uwajibikaji wa viongozi husika. Mchakato wa uwekezaji katika sekta ya afya sanjari na huduma ya afya kwa wagonjwa inafumbatwa kwa namna ya pekee kabisa kwa kutambua kwamba afya bora ni sehemu ya mafao ya wengi. Ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 umepelekea pia wafanyakazi katika sekta ya afya kujisadaka zaidi kwa kuendelea kuonesha ukarimu. Hawa ni madaktari na wafanyakazi katika sekta ya afya, watu wa kujitolea, mapadri na watawa. Wote wamekuwa mstari wa mbele kusaidia kutibu, kufariji pamoja na kuwahudumia wagonjwa pamoja na familia zao. Huduma hii imetolewa kwa uweledi mkubwa, sadaka binafsi, uwajibikaji sanjari na upendo kwa jirani.
Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, umati mkubwa wa watu haukuwageuzia kisogo watu waliokuwa wanateseka, bali uliamua kusimama nao katika mateso na kuwatambua kwamba ni jirani wema na watu wa familia moja ya binadamu. Umoja na mafungamano haya ya kijamii ni muhimu sana kwa kutoa msaada na faraja kwa wagonjwa katika mateso yao. Hiki ni kielelezo cha alama ya upendo wa Kristo Yesu kama Msamaria mwema. Msamaria alipomwona huyu mtu nusu mfu, tendo la kwanza alimwonea huruma, akashuka juu ya mnyama wake, akamkaribia, akampa huduma ya kwanza, kisha akampeleka nyumba ya kutunza wagonjwa na kulipa gharama zake, huku akiahidi atalipa pia gharama zitakazoongezeka. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani Kikristo, Yesu ni Msamaria mwema kwa watu waliojeruhiwa kwa dhambi. Waamini wakiwa wameungana na Kristo Yesu kwa nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu, wanaitwa kuwa na huruma kama Baba yao wa mbinguni alivyo na huruma, kwa kuwapenda watu walio dhaifu, wagonjwa na wote wanaoteseka. Waamini wanapata mang'amuzi ya ukaribu wa Yesu kama mtu binafsi na kama jumuiya. Kimsingi huo ndio upendo wa udugu katika Kristo. Baba Mtakatifu Fransisko katika ujumbe wake anakazia kwa namna pekee kabisa mshikamano wa kidogo katika huduma kwa kuwahudumia jirani zao, familia, jamii na watu wote katika ujumla wao. Mchakato wa huduma ya kidogo iwasaidie watu kuondokana na matamanio binafsi na uchu wa madaraka kwa kuwatazama machoni na kugusa madonda yao ili waweze kuhisi uwepo wao wa karibu na hata ikibidi kuteseka pamoja nao kama kielelezo cha uwepo wa karibu. Huduma ya kidogo kamwe haiwezi kufumbatwa katika nadharia tu, bali huduma ni kwa ajili ya watu. Ili tiba iweze kupata ufanisi mkubwa, kuna haja ya kuwepo pia na mahusiano ya karibu na mgonjwa. Kumbe madaktari, wahudumu wa sekta ya afya pamoja na watu wa kujitolea wanapaswa kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uponyaji unaosimikwa katika mahusiano ya uaminifu kati yao. Mwelekeo huu, anasema Baba Mtakatifu, unaunda agano kati ya watu wanaohitaji huduma ya afya na wale wanaotoa huduma hii kwa jamii. Hili ni agano linalokita mizizi yake katika kuaminiana, kuheshimiana, ukweli, uwazi na uwapo. Mwelekeo huu utasaidia kuondokana na tabia ya watu kutaka kujilinda na hivyo kukuza ari na moyo wa kuthamini utu wa mgonjwa. Huu ni wito wa kulinda taaluma ya wafanyakazi katika sekta ya afya na hivyo kukuza uhusiano na mafungamano mema na familia za wagonjwa. Kimsingi huu ndio upendo katika Kristo Yesu ambao umeshuhudiwa na maelfu ya watakatifu waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu ni chimbuko la upendo linalotoa maana ya kweli katika maisha ya wagonjwa na wale wanaohudumia. Maandiko matakatifu yanabainisha kwamba Kristo anaponya kwa watu kukutana naye kwa kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na mtu binafsi, mambo ambayo yanapata maana ya kweli katika imani kwa wale wanaokubali. Kristo Yesu anawaponya na kuwaokoa watu kutokana na imani yao. Nenda zako, imani yako imekuokoa.
Amri kuu ya upendo kwa Mungu na jirani inajenga pia na kudumisha mahusiano na mafungamano na wagonjwa. Jamii makini inapimwa kwa njia ya udugu wa upendo kwa watu wote wanaoteseka. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba wanafikia lengo hili ili kamwe hasiwepo mtu anayehisi upweke hasi, kutengwa au kupozwa. Mwishoni mwa ujumbe wake unaonogeshwa kwa kauli mbiu mwalimu wenu ni mmoja nanyi nyote ni ndugu, mahusiano ya kuaminiana kama msingi wa mwongozo wa huduma kwa wagonjwa, Baba Mtakatifu anawaaminisha wagonjwa wote, wafanyakazi katika sekta ya afya pamoja na watu wa kujitolea chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria afya ya wagonjwa. Kutoka katika madhabahu ya Bikira Maria wa Lourdes na madhabahu ya Bikira Maria yaliyoenea sehemu mbalimbali za dunia, awe ni msaada wa imani na matumaini, awasaidie watu kuhudumiana katika upendo wa kidogo. Wote hawa Baba Mtakatifu Fransisko anapenda kuwapatia baraka zake za kitume. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi.